Akizungumza baada ya kuongoza mkutano wa maandalizi katika kanisa kuu la Mbeere CK, Askofu Masaba alisema wale wote wanaowania nafasi za uongozi lazima waajibike kwa kuhubiri amani, kwani hatua watakazochukua zinaweza kujenga au kuvunja kata.
Iwe na nafasi ya kuzungumza na watu, kuzungumza mambo ya amani, kuzungumza mambo ya umoja, na pia kukataa mambo ambayo inaleta chuki na vita, na pia kushikilia maombi. Mambo ingine ni Mungu atasaidia.
Ingawaje kanisa halichukui msimamo wowote wa kisiasa, wafuasi wamehimizwa kufanya maamuzi yao wenyewe, ambapo wana jukumu la kuhakikisha maamuzi hayo yametekelezwa kwa mujibu wa sheria. Askofu Cyrus Njiru wa kanisa la Ufunuo alisema amani ni sharti la maendeleo kupitia uundaji wa mazingira ambayo huwezesha maendeleo kwa misingi ya jamii.
Kama kuna kitu ambao wanafaa kufanya wakati huu ni kuhubiri amani na wasiwe na chuki na mwingine, maana hizi viti ambazo wanagombea kiti kinahitaji mtu mmoja, na utakuta ya kwamba ni kama watu 10 wanagombea kiti kile. Kwa hivyo wajue katikati yao ni mtu mmoja tu atakaye faulu kulingana na vile Mungu ameamua. Kwa hivyo tunawahimiza wakuje tuombe pamoja, na pia tunawahimiza waweze kueneza amani, maana hiyo ndio kusudi letu kukutana pamoja, na mahali popote amani inahubiriwa katika nchi, katika kaunti, unakuta maendeleo yako.